إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه جل جلاله، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii adhim kukuhusieni nami hata kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma maudhu'i khutbatina al-yawm, imma unwani ya khutba yetu ya leo itakuwa katika aya miongoni mwa aya za Allah Jalla Jalal, ni pale aliposema katika suratu Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa idh akhadhna mithaqakum wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimu ssalata wa atu zaka thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Hii ndo unwani ya hutuba yetu ya leo insha Allah. Mwenyezi Mungu akituazima nguvu na uwezo tutaishi katika aya hii.
Ni aya fupi, lakini ni baharu la sahila la, ni bahari isiyokuwa na mwisho. Nini maana ya aya hii? Allah anasema, kumbukeni tulivyowapa amri zetu Bani Israili. Bani Israili ndo walimu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bani Israili ni watu ambao waliishi kwa vituko vingi sana, walikuwa na mazuri na hata mabaya walikuwa nayo pia, na Mtume alituruhusu kutizama maisha yao, kama yana nafuu tuige, na kama kuna balaa basi tuepuke. Hadith an bani Israil wala haraj wa man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adatahu minan nar. Kama kuna habari njema kutokana na Bani Israil basi tuige, lakini atakayemzushia Mtume si kwa bahati mbaya, kwa maksudi, akasema hili Mtume kalisema na hajasema, atakwenda motoni, waliyadhu billah. Allah mwenyewe ndo anasimulia, wala si Mtume. Mtume kafasiri tu. Kumbukeni tulivyowapa amri zetu Bani Israili, la taabuduna illa Allah, asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah. Alqurba walyatama walmasakin waqulu linnasi husna wa aqimu sala wa atu zaka. Mambo manane, lakini sisi tutachukua matatu na yatakuwa ametosha katika khutba. Ala rasihim tauhid, la taabuduna illa Allah, asiombwe, asinyenyekewe, asihangaikiwe isipokuwa Allah. Ukisema la ilaha illa Allah, la, huu ni upanga, nafiun jamiu ma yu'badu min dunillah, kukataa, kutopongeza, kutokubali kinachotumikiwa kinyume cha Allah. Illa Allah, hiyo ni nyundo. Alithbatu likulli ibadatin lillah, kila ibada, kila maombi yote ni kwa ajili ya Allah jalla jalal. Jambo la mwanzo la Muislam ni tauhid. Ibn Taymiyyah katika karne takriban ya 10 akaleta taksimu ya tauhid, akasema yankasimu tauhid ila thalathati aqsam: tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma wa sifat. Karne ya takriban ya 10 akaigawa tauhidi hiyo, akasema tauhidi inagawanyika mafungu makubwa matatu. Kuna tauhidi ya ulezi, huwa tauhidullahi biafalihi ila ibadi. Hii itakuwa ni tauhidi ya Mungu kwa vitendo vyake kwa waja wake. Mithlu rizq, mfano kuleta riziki, wa inzali lghaith, kuleta mvua, wa tadbiru lumur, na mambo mengi. Vitendo vya Mungu kuwafanyia waja wake ni tauhidur rububia. Akaeleza kwa jitihada yake Ibn Taymiyyah. Lakini wengine wakajaribu kutaka kukataa, wakasema wala taqulu thalatha, msiseme utatu. Na wakasema masala ya tauhid siyo masala ya istinbat, yanahitaji ahadithi mutawatir, na ahadithi mutawatir ni hadithi sahihi mno, ni hadithi ambazo wapokezi wake ni wengi kiasi ambacho hawezi kukubaliana katika jambo la uongo. Wengine wameikubali, lakini sisi tunasema dhalika mablaghuhum fil ilmi, ndo upeo wa Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo wengine wanaenda nayo, wengine wanaikataa, lakini alimuradi jambo la mwanzo tuliloliona ni tauhidi. Qur'anul Karim ikitaja mambo mawili au matatu au manne, kile cha mwanzo ndo kizito, kinachofuatia ndo kizito tena, na kinachofuatia. Kwa hiyo kuna A, kuna B baada ya tauhidi, na sio aya hii peke yake. Kitu cha pili kilichokuja baada ya Mungu kuabudiwa, Mungu anatangaza aabudiwe. Cha pili, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili. Sijaona ndani ya Qur'ani pahala kwamba wazazi wafanyiwe taa.
Ila Mungu anasema ihsana. Kuna farqu baina ya taa na ihsan. Taa kwa wazazi bado haijahitajika. Usiwaone watu mambo yao yanafunguka, wamejenga maghorofa, maisha yao ni mazuri. Ndugu zangu, nitumie kwanza usemi wa ulamau bulgha wa fusaha, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia. Kila mmoja ni azime masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha walinakhudhahu ibara. Vile Allah alivyotuumba sisi, kila mmoja riziki yake ameandikiwa. Wanachuoni wasema inna lillahi nafahatin almubadara ay fataaradhu biha, Mwenyezi Mungu ana ofa zake, hizo ofa msiziwache. Ile riziki yako hatokula yoyote, walan tamuta nafsun hatta tastakmil rizqaha, hakuna atakayekufa mpaka riziki yake ikamilike, na riziki yako hachukui mtu. Lakini kuna mambo ukiyafanya inaweza ikaja kwa suhuba ghaira, ikaja kwa uzito zaidi bila ya suhula, ikawa kwa tabu ile riziki yako mwenyewe. Na ile riziki yako mwenyewe inaweza ikakutia jela, ikakutia katika matatizo, na ile riziki yako inaweza ikawa ina baraka. Ndo hizo ofa. Miongoni mwa ofa ambazo Allah ametupa, yule ambaye amediriki wazazi wawili, kama mmoja atakufa sasa hivi, inatakiwa ulie sana, kwa sababu saufa yunadi munadi ila samaa. Yuko mmoja anakutangazia katika watangazaji kutoka mbinguni, anakuambiaje? Fulani, kama ulikuwa ukikopa milioni 100 kufanya biashara, hivi sasa punguza, chukua labda 50, kwa sababu miongoni mwa ile milango yako ya ziada inayosababisha uruzukiwe, hivi sasa mmoja umefungwa kwa kumpoteza mzazi mmoja. Ina maana ni uthibitisho wazazi ni sababu, hata wawe makafiri, ndugu zangu wa Kiislamu. Yaani mzazi wako ni sababu kubwa sana ya wewe kupata ziada ya riziki. Kuna watu hapa wana madeni, wana makesi, na imethibitika wazi kuna watu wamepata mpauko wa maisha na maisha yamekuwa ni magumu kwa sala la kuwapoteza wazee wawili. Kwa hiyo mzazi mmoja akifa, mlango umefungwa. Je, ukipoteza wazazi wawili? Na imani, na hivi ndio ilivyo. Kuna baadhi ya mambo katika maisha yako na malengo yako hayatokamilika kwa sababu umepoteza wazee wawili. Ni vitu muhimu sana sana. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu angehitaji uzarau, angehitaji wa Mungu mwengine duniani au waziri, wallahi angewaweka wazee wako wawili, kwa sababu wazee ni sababu ya wewe kukufungukia sana. Kwa hiyo usione watu wana maisha mazuri, usione watu wanafanya vizuri, nyuma kuna mzazi hakusema kitu, ametiiwa. Sasa hiyo taa Mungu haitaki, anahitaji ihsan. Nini maana ya taa? Mzazi wako akikupigia simu, e bwana fulani, naam, tunahitaji kidogo hela kwa sababu tununue shamba, tunahitaji hela tujenge. Hapo hapo ukimtumia, hii inaitwa taa. Na hilo Mungu hajaamrisha, ameamrisha ihsani. Ihsani maana yake ni kumfanyia mzazi kitu hata hajaomba. Hii ndio ihsani. Na ukifikia daraja hilo, lazima Mungu akufungulie. Man arada an yabsuta rizqahu, yule ambaye anataka ile riziki yake Mungu aifungue aifanye ina baraka sana, aende mbio ahangaikie wazazi wake, hasa hasa mama yake, bila kumsahau baba. Leo swala la wazazi Waislamu tumewasahau wazee, wabilwalidaini ihsana. Wazazi hatuna fadhila nao, ndo maana mambo ni magumu sana. Nikwambieni njia fupi Waislamu, hivi mlivyonitizama, wanawazuoni wa sharia wanasema hairuhusi macho hayo mnaonitizama kumtizama baba yako wala mama yako. So hawa ni watu muhimu, hata wawe ni makafiri, kwa sababu macho yana message. Ukinitizama kwa kunielewa, nikikutizama naelewa. Ukinitizama kwa kejeli naelewa.
Sasa mzazi wako itakiwa umtizame kwa jicho la mapenzi, kwa jicho la kujiamini. Mpaka hao wanazuoni wa sheria wakasema hata ukiongozana na mzazi wako, kwa sababu amebeba maisha yako, hairuhusiwi abaki nyuma, itakiwa wewe ndio ukae nyuma ili upate kumgadi mzazi wako atangulie mbele. Mpaka Allah akasema wazazi wakishakuwa watu wazima, mara nyingine wanakuwa kama watoto wadogo. Ndio ilivyo. Allah anasema watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi, mwisho akasema wala kad khalaqna alinsana fi ahsani takwim thumma radadnahu asfala safilin. Baadhi ya fasiri asfala safilin, ardhala alumr. Binadamu ameumbwa kwa umbile la kutakwimiwa, ahsan takwimi, umbile zuri, ni mzuri, anapendeza kuliko vitu vyote, mashallah. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha baadaye tukamdondosha chini ya walio chini. Baadhi ya fasiri wakasema chini ya walio chini ni mtu kuingizwa motoni. Ni kweli umedondoka, so kenge hatokwenda motoni, ni kweli umedondoka, na wewe ulikuwa bora kuliko kenge. Lakini wengine wakasema ni ardhala al-umr, ni ile mtu kuwa mtu mzima akawa kama mtoto mdogo. Kwa hivyo kwa mtoto mdogo ulikuwa ukivishwa pampers unajisaidia bila kusema, na mara nyingine binadamu anafikia hapo. Mtoto mdogo anaweza akalilia kitu na kusema kitu hakina haja yoyote, lakini unamvumilia. Na mzazi akifikia kibar, utu uzima, mara nyingine anakuwa zaidi ya mtoto. Akiwa zaidi ya mtoto anakuwa na kero, anakuwa ni mkali, anakasirika hovyo. Sasa hapo Allah anasema fala takul lahuma uffin. Mzazi wako unasema hiki, lakini yeye anataka yale. Akikujia juu, wewe usimwambie uffin. Uffin imefasiriwa ifuatavyo, wanasema uffin, usimwambie hata nusu neno la kumjibu kwa wakati ule. Wengine akasema uffin, usigune, hata hiyo pia usiseme. Mimi na wewe sio kuguna, unampa mzazi wako maneno makali. Mzazi wako anakupigia simu ya kimapenzi, mwanangu nishuke kidogo Dar es Salaam hapa, unamkalipia huko huko, kwani ufikiri kunaendelea kitu gani huku mpaka tukuite mzee, tulia huko. Si hivyo, anaweza akaja Dar es Salaam mzazi wako, wallahi yuko Ubungo pale kakubebea mkungu wa ndizi, alafu baada ya hapo unakwenda kumpokea na unamkemea. Tabu yote hii ya nini kuntia gharama za taksi nilikutuma? Alokuambia tunakula ndizi kama hizi huku Dar es Salaam nani? Yeye maskini anakupenda mzazi wako. Na wallahi tulipofikia, inawezekana ukawa na sebule yako na sofa zako, mama yako akakaa pale kwa sababu ametoka kijijini, ukaanza kumkemea mama, kaeni chini, manake wanachafua zile sofa. Tumefikia hapo. Na kupita katika tiles unaweza ukamwambia mfanyakazi, wallahi mama alipita, piga deki bwana. Na mtu mtagombana, hataki kujiintroduce mbele ya mama yake, sukashachakaa ngozi imekunjana. Ukimwambia mtu yule ni mama yako, mshagombana, anamficha mama yake mzazi, anamficha mama yake mzazi. Mzee wako kachoka, umri umekwenda, anakuomba hela, si kwamba huna, unazo, si kwamba huna, unazo, lakini tahamaka, unamsumbua, nenda Tigo Pesa. Na akishafika pale Tigo Pesa unamzimia mzazi wako simu mpaka kabisa, pengine baba yako au mama yako anasema kabisa, huyu hatumi hela huyu. Lakini angekuwa kwa Fatima na Ashura mara moja wanasema fa amma man bakhila wastaghna, yule alokuwa bakhili, wanasema hakuna alokuwa bakhili, kuna sehemu anatoa pesa. Utamkuta mtu msikitini hatoi, lakini akamwambia hizi school fees kwa ajili ya watoto, kwa watoto anatoa. Unamkuta bakhili hasaidii wazazi wake, lakini anatoa kwa mahawara, anatoa kwa mke wake. Na wakati Mtume alipoulizwa, man ahaqu nnasu bihusni sahabati ya Rasulallah, nani ana haki zaidi katika watu ambao itakiwa mimi niwahudumikie? Mtume akasema ummuk, msaidie mama yako kabla ya mtoto wako, kabla ya mke wako. Thumma man, kisha baada ya hapo mwingine nani? Mtume akatia taukidi, mama tena. Sawa. Na mwingine nani? Mpe tena mama. Alafu nani? Kisha baadaye mpe baba yako.
Kisha baadaye utampa mtoto, utampa na mke. Kwa matendo haya Waislamu, sisi tuna radhi mbaya za wazee wetu, tuna laana, ndio maana hatufungukiwi. Naogopa mtu mwenye laana, kwanza huwezi kuacha kuishi maisha ya kupanga. Wewe kwako wewe 10,000 itatumika kama 1,000, hauwezi ukapata baraka. Naogopa kufanya kazi na mtu ambaye ana radhi mbaya za wazazi wake. Ukisikia mtu ana laana ya wazazi wake, sio mpaka abebe makopo, mambo yake tu. Ukimchukua mtu kufanya partner naye katika business, analeta shoti, gari mpya kabisa Kenta, alhamdulillah, pengine umepata kwa mkopo. Sasa hii tujikamue matatizo. Kumbe huyo konda au huyo dereva ana radhi ya mama yake, matairi mapya mara yanapasuka matairi, mara gari imefanya shoti. Huwezi ukafanikiwa kwa sababu konda mwenyewe uliomweka mlangoni ana radhi mbaya za wazazi wake. Kwa hiyo tumeshauriwa hata ukitaka kumuoa mwanamke, fakun hadikan, tizama husnan wa mambatihi, angalia ana radhi kiasi gani na wazee wake. Tunafanya fanya tu partner na watu wa ajabu, huwezi kufungukiwa maisha ndugu yangu Muislamu. Kwanza wazazi wako, baada ya wazazi wabil walidaini ihsana. Kwa hiyo ni wasia wangu kila mmoja amtake radhi mzazi wake, amtendee wema mzazi wake. Ni siku ya jana tu nilipata message mtu mmoja akiniuliza ushauri, wala simtuhumu kwa ushauri wake. Aliniuliza akasema, Shekhe, mimi nitafanyaje? Unanishaurije? Mimi mama yangu amekufa, sina radhi naye. Nilimkemea mama na nilimtia kibao mama. Allah, nilimpiga mama yangu. Wapo watu sio kupiga, wanaua mpaka wazazi wao kwa mapenzi tu. Yupo mmoja alimtupa mama yake ghorofani akampasua kichwa chake. Hawa wazee wameshinda, wamepata shida sana na sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hajjatul Wadaa, sahaba mmoja alimbeba mama yake mzazi, akawa anatufu naye, asema ya Rasulullah, hiya ummi, huyu mama yangu huyu, hiya ummi ya Rasulullah, nishamlipa haki yake ya kumbeba. Mtume akaambia hata dharma moja hujamlipa. Mwenzio alikuwa akikubeba kwa mapenzi, ukuwe ufanye mambo yako, wewe unambeba kujionyesha, pengine unataka afe kwa sababu umechoka kumkogesha mama na kadhalika. Kuna mtu mmoja ni mfano kwetu sisi na Mungu ambariki. Aliuliza swali na mama yake. Huyu bwana anao wakeze wawili. Mama yake alimuuliza swali zito sana, akamwambia, mwanangu, hivi leo ikitokea mtihani, mimi mama yako naumwa, lakini wakati ninaumwa ikafikia hatua mpaka najisaidia hapo hapo, na we ni mtoto wa kiume, unao wake zako, unao mabinti zako, utafanya nini? Hebu niambie mwanangu. Yule kijana akaambia, mama nisikilize, Mwenyezi Mungu akuepushie kufika hapo, lakini kama utafika hapo, wallahi wa billahi wa tallah, pamoja we ni mama yangu, nitakutoa nguo mwenyewe na nitakusafisha mwenyewe. Akaambia, kwa nini usiwape wanawake? Akaambia, kwa sababu aibu yako ni aibu yangu, sipendi popote watoe aibu ya mama yangu. Na huyu bwana anamtanguliza sana mama yake katika mambo mengi, na ana radhi za mama yake. Mama yake siku moja asema, mimi nikifa leo, wewe una radhi zangu. Ufikiri huyu Mungu atamtupa huyu? Lazima atamfungulia. We huishi majanga, mara umeibiwa simu. Ndoa nyingi hamuelewani kwa sababu tayari tuna radhi mbaya na wazee wetu. Mke ana nafasi kuliko mama yako, na huu ni ukweli usiopingika. Mtu yoyote amejihalalishia laana, yuko hapa Dar es Salaam, anakula vizuri, anawasha umeme, mama yake yuko kijijini. Kijijini wanatumia mafuta, hana mtaa ya mafuta, anaishi giza, anakunywa chai haina sukari bila ya vitafunio. Lakini wewe hapa ukiagiza sambusa huwezi ukabarikiwa. Ndugu yangu Muislamu, maisha yako mtangulize mama yako. Afadhali umkose mke, afadhali umkose mtoto. Na haya aliyasema Bwana Mtume kwa Muadhi bin Jabal, lakini usiwakose wazee wako wawili.
Si vibaya, nenda kwa mama yako na ushehe wako, toa kofia lako, mama nishike kichwa niombee dua. Na ukiona mambo magumu, ongea na mama yako vizuri, ongea na baba yako, au huna radhi na mimi, mbona sielewi? Hapa Dar es Salaam wenzenu wamekuja kutumwa kutafuta pesa, watu wanakuja wanachukua mali wanajenga makwao, mambo yananyoka. Radhi za wazazi, radhi za wazazi. Wewe unakwenda mbio kila siku mtu akutumwa, kwa sababu radhi wazazi wako hawajakuridhia. Ndio maana Mtume akasema raghima anfu mri'in thumma raghima, amedondokea pua, amepata aibu, ana mikosi kweli kweli. Yule mtu ambaye eti alipata wazazi wake wawili kisha wakafa, hakuchuma radhi zao wazazi wake wawili. Hili Allah baada ya tauhidi akaliweka. Ukiingia katika Suratu Luqman, Mwenyezi Mungu anasema anishkurli waliwalidaik, sikuona unishukuru mimi kisha na Mtume Muhammad. Anishkurli, akataja mambo mengi, kisha kwenye kushukuriwa akasema Mwenyezi Mungu anishkurli mun'imil awwal, unishukuru mimi kwa sababu nimekuumba, wa mun'iman, na wazazi wako wawili walokuleta duniani uwashukuru. Kabla ya mtume hapo, unishukuru mimi, uwashukuru na wazee wako wawili. Hatuna shukurani na wazazi wawili, wametulea kwa dhiki, wamekopa, wamenyang'anya. Leo tunawatupa wazee, utabarikiwa wapi? Maneno makali na wazee, utabarikiwa wapi ndugu yangu Muislamu? Jambo la tatu, wadhil qurba. Angalia mambo matatu hayo: tauhidi, kuwatendea hisani wazazi. Jambo la tatu muhimu ambalo linafungua riziki kwa kasi, wadhil qurba. Na hapa nitakaa na sitoongeza kitu. Akarib, ndugu zako, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, dada wa tumbo moja, kaka wa tumbo moja, sijui baba mkubwa, baba mdogo, shangazi, mama mdogo, akarib, ndugu. Hawa ndugu hawa ndugu, Mtume alifasiri aya hii akasema afdalu sadaqatin, sadaka bora, sadaka tukufu, sadaka ya kheri. Usiwe mbio Muislamu kuja hapa Masjidi Islah, nimeleta mchango wa mayatima, tutapokea baba. Mimi nataka sajadati hizi kapeti nitaleta msikitini na saa ya msikitini na mafeni, tutapokea. Lakini Mtume anakufundisha kwanza sadaka nzuri ilokuwa bora, ala dhi qarabatin, kwanza ianzie nyumbani. Yuko Sayyidina Saad akaambia qad balagha bi min alwaja, Mtume mimi naumwa na inshallah leo au kesho mimi nakufa, wa ana dhu malin, lakini mimi nina hela nyingi, wala yarithuni illa ibnatu li, sina mrithi wa hiyo mali, na hela nyingi, niipeleke yote msikitini ya Rasulullah. Mtume akaambia la, usipeleke msikitini yote, basi fashatru au wathuluthu, nusu, au niweke moja ya tatu au robo. Mtume akamwambia wewe unaye binti ndo ndugu yako huyo, antadhara warathaka aghniyaa khairul laka antadharahum alatan yatakaffafuna nnas, ndugu zako hawa kuwapa ile mali ni bora kuliko kuja kujenga visima misikitini na misikiti mikubwa mikubwa kama huu msikiti ala sabili misal, pengine mmeujenga kwa nguvu zenu Waislamu, au pengine kuna tajiri alijitolea akaujenga huu msikiti mashallah, lakini tajiri huyu kama kajenga msikiti, lakini kuna ndugu zake hasa wa kuzaliwa tumbo moja wana njaa, bado hajafanya kitu cha sawasawa. Sisi ndo tulivyo hapa mjini. Una biashara, una magari, unawachukua watu baki, lakini ndugu zako husaidii. Kwa hiyo anayetaka mambo yake yafunguke, ndugu. Na maisha ya ndugu ni kugombana, ukweli usiopingika. Unaweza ukawa na biashara zako ukamleta mtu baki ukamuweka pale, wallahi akakufanyia vizuri sana, lakini ukimleta ndugu anakuudhi, anakuibia, hariziki unachompa. Pamoja na hayo, mthamini sana ndugu yako. Vile vile wamejihalalishia laana wale watu wa tumbo moja ambao hawazungumzi, wamegombana, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Bwana Mtume akasema Bwana Mtume, yule mtu ambaye ataunganisha koo au yule mtu ambaye anataka umri wake uongezewe, Na baraka ya riziki yake, falyasili rahimi, aunganishe ukoo, na kiunga ule ukoo, Mtume anasema unamwombea dua, Mwenyezi Mungu akuunge na kheri, akuunge na riziki, akuunge na baraka zake kama ulivyotuunga sisi. Na yule mtu ambaye amekata ukoo, unajua kukata ukoo ni namna gani? Umegombana na dada yako kwa sababu kuna posa ilienda hivi, umegombana na kaka yako kwa sababu ya shemeji. Kwa hiyo akinyanyua simu akikupigia, ukiona ni yeye unakata, mara nyingine unambloki. Yani tumeapizana mpaka tumefikia stage. Wapo watu msikitini humu, wallahi, anamwambia ndugu yake, ndugu yangu we sio njia, si lazima tusalimiane, na mimi nikifa usije, na ukija mimi nitasimama. Tena mtu anasema shekhe, mimi sisuluhishiki. Washakuja mashekhe wengi, mi kibri, mi kibri, mimi na huyu, kama kuongea naye huyu dada yangu ndo uzima, mwambie Mungu aniharamishie niende motoni. Ndugu yangu, utapata mikosi na misukosuko. Tunajua ndugu hawabebeki, wabebe hivyo hivyo. Na kuwaunga ndugu si kwamba mmekatana, kuwatafuta hata awe kama mtoto wa jicho, anaishi Mbagala, anaishi wapi. Wewe ukiamka asubuhi weka vocha tu, mpigie simu, halo dada, watoto wanaendeleaje huko, wazima? Lakini basi haya, inshallah siku njema. Mwingine, halo, mnaendeleaje? Mpaka watu katika jamii wajue huyu ni mtu wa ndugu, na mtu yoyote alokuwa kikono mbele kusaidia ndugu zake lazima Mwenyezi Mungu amrehemu maradufu sana Waislamu. Nilitoa hutuba kama hiyo katika Masjidi Lindi Kariakoo kwa tukio la kweli kabisa. Wako mama zangu wadogo na wakubwa, mtoto hasahau. Kuna wengine katika kukua walikwazana kidogo na mama yangu mzazi, mtoto anaona, kwa hiyo unajengeka ule uadui kidogo, shangazi au mamkubwa alimfanya hivi au wifi yake, inakwenda inakwenda, ndio familia zilivyo. Lakini baada ya kuwa mkubwa nikasema watu lazima wapishane, na hawa lazima niwafanyie ikram. Wote wale ambao mama alikuwa kidogo analalamika, wote nikawaita Dar es Salaam kutokana na nafasi ambayo Mungu amenipa. Kila kizuri ambacho mimi nakiweza, nasema ngoja nikuunganisheni mkae pamoja, mashallah. Wakafurahi, wakaondoka na furaha ya hali ya juu. Anshudukum billah, na kuapieni kwa Allah, wallahi nipo makama ya Bwana Mtume Muhammad. Kama nilikuwa napata moja, zile siku ambazo walikuja kukaa kwangu Waislamu, niliwaambia na wenyewe ni mashahidi, enyi mama zangu, wallahi natamani mkae hata mwaka. Tunakutia hasara, si ni wengi. Nikaambia tokea muingie nyumba hii kila siku, baada ya kupata ile moja, Mungu anadundugu, kila mmoja anamuomba yule ambaye amemkosa akamtake radhi. Patana na ndugu zako, hata kama yeye hataki, we mtake radhi, ibakie kwake. Lakini hii mambo ya kuapizana, hatusalimiani, kupeana migongo, ndo unachemsha katika maisha. Mtu unaingia kwenye kesi hazikuhusu, utaajiriwa mpaka lini? Wenzio wanabarikiwa. Na sisemi kwa upendeleo, kwa sababu msikiti huu watu wa Zanzibar wanasali sana, lakini mimi kwa uchunguzi wangu mdogo niloutizama, nimeona wallahi watu wengi sana tunawaita maarufu wa Pemba katika huu mji wanaongoza. Ukifungua biashara kama ni mlango wa spare na Mpemba, biashara ile ile, mwezi ujao mwenzio ni bilionea, wewe uko pale pale. Mimi nilichunguza hichi kitu, wana nini hawa jamaa hawa? Mimi sio Mpemba, maana watu wengi wanajua mimi Mpemba, mimi mtu wa Tanga. Nasema kwa sababu ni watu wa kwao wanatetea. Nilichogundua watu wa Unguja na Zanzibar tabia zao, akikaa pahala hakai peke yake, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto, mpaka tunawasema vibaya, kumbe wanatenda kheri. Mimi sioi watu wa Zanzibar mimi. Kwa nini? Ukimuoa yeye umeoa ukoo mzima. Wanapendana. Sisi tuna chuki baina yetu. Kwa kumalizia hotuba yangu, nao watu wangu ambao nimepata juzi habari zao, nitaka nikafanye counseling. Mmoja kati ya familia, baba yao namfahamu vizuri, lakini kwa bahati mbaya mkubwa katika familia, baada ya baba kufa, katenga ndugu zake wote, hataki kupigiwa simu, na ukimpigia mwambie maneno mengine, lakini ukimwambia tukae chini kwa pamoja mpate kupatana, tayari ushamroga, ushamuudhi, yupo tayari kukushtaki. Anasema mimi sina ndugu, midamu mtu ashakufa.
Na wa mwisho kutoka Kigoma ni dada aliniambia, ustadhi, mimi nasema wallahi sitaki kupatana na mdogo wangu, na mimi ninasema na Mungu asikie, nipo tayari kuingia moto wa Jahannam, au kama kuna moto zaidi ya huo, mimi nipo tayari kuingia, lakini sipo tayari kusuluhishana naye hata kidogo. Nikamwambia dada mtu, msalimie dada yako, mpe kheri dada yako, usichoke kutenda kheri, shetani amemkalia vibaya sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusuluhishe na ndugu zetu insha Allah, na kila mmoja akamtake radhi mzazi wake, na Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Nachukua fursa hii maneno mawili ya kuhitimisha kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah. Najua maneno haya yameswibu kwa sababu ndo maisha tunayoenda nayo leo. Utaanzaje ndugu yangu Muislamu? Acha kiburi, shuka chini, usijikubali mwenyewe, badilisha msimamo wako. Kuanzia leo ukitoka Ijumaa ya leo Muislamu, kwa hutuba hii na kuomba badilika, hata kama wazee wako hujawakosea, lakini bado hatujaweza kuwatendea hisani yao. Tafuta chochote katika bajeti za siku zako za kila leo, toa chochote umpelekee mama yako mzazi, mpelekee baba yako mzazi. Na kama uliishi maisha hayo ya kijahili mpaka wazee wako wakakufia na laana na wewe, maanake kuna watu wanasikitisha sana, wanasikitisha sana. Juzi nilikutana na jambo mpaka likanitoa machozi. Yuko mzazi mmoja anaishi kijijini, wa kike, ana mtoto wake, ana nafasi nzuri hapa Dar es Salaam. Mzazi huyo mtoto wake hampigii mzazi simu, imepita takriban miaka 6, na mzazi akawa anaumwa, akaletwa hospitali takatifu na kubwa ya Muhimbili, yuko hoi. Huyu bwana kazi zake haziko mbali, yuko Ilala Shauri Moyo. Kamuone mama anaumwa, nitakwenda inshallah, afu yeye ndo mkubwa katika familia. Wallahi hajaenda kumuona mpaka mama yake anaondoka katika ulimwengu. Sijui nani katuroga, ndugu zangu wa Kiislamu. Mzazi wako kama alikufia na kinyongo, jitahidi sana kutoa sadaka kwa ajili yake. Ana madada, ana makaka, waunge ukoo wale, itakuwa ni sadaka itamfikia mzazi wako. Mwombee dua sana mzazi wako, mlilie sana mzazi wako, mtukuze mzazi wako, na ndugu zako washike mkono Waislamu. Usichoke. Narudia tena kusema, si kwamba ni kitu rahisi kufadhili ndugu. Wana visa, wana mambo ya chini chini. Yuko bwana mmoja ana kijikampuni chake na biashara, anapita pahala kapigwa na vibaka nusu wamuue, lakini kumbe mambo yote yale alitengenezewa na kaka yake wa kumzaa tumbo moja. Hasa mimi nikipata hasara, wewe unapata faida gani? Ndo maisha ya ndugu, lakini itakiwa usichoke, urekebishe. Fungua ukurasa mpya hivi sasa. Ni mtoaji mzuri sana sadaka msikitini. Anza kwa ndugu zako kwanza. Hapa tupo tayari, mimi nipe mayatima wawili, ni jambo zuri. Mimi inshallah mtu nitakusaidia kodi ya watoto. Na wakati ndugu zako wadogo zako wakuzaliwa wapo vijijini, hawana hata pa kushika, walete mjini. Kuna watu wana roho mbaya, wengine wako serikalini, ana nafasi nzuri, mwite hata kaka yako sehemu ya kuosha vyombo vya matajiri, mweke pale afanye kazi. Unataka uonekane uko peke yako katika ukoo, mambo hayaendi hivyo. Na wengine wana chuki, akipigiwa simu na ndugu zake, ambia mke wake, tena anamwaibisha, huyu ni kodi, anataka kuniomba kodi, hii ni njaa, anakata, anawabloki, analalamika mbele ya mke wake. Omba omba sana yule brother yule, omba omba sana.
Kama wewe hiyo nafasi Mungu amekupa unashindwa kuitumia, usione tabu. We muombe Mungu tu, na hebu nifanye maskini. Ukishakuwa maskini hawatakuja kukuomba tena, ndugu yangu Muislamu. Lazima ndugu waheshimiwe, na yoyote Mungu atamsalitisha na mwenza wake. Kama ni mwanamke akatoa aibu ya familia yake kwa mume wake, au kama ni mwanaume akamtukana mdogo wake kutoa siri zake kwa mke wake. Kuna leo na kesho, mnaweza mkaachana nyinyi. Ukiumwa tu hakutaki tena, anakutaka kwa uzima wako, lakini ndugu kwa hali yote hakutupi. Usisahau ndugu zako, kula na ndugu zako, tukuza ndugu zako, saidia ndugu zako, kisha omba dua. Mungu, nilichofikisha mimi ni hiki, nitengenezee mambo yangu. Mtizame Nabii Allahi Musa, hali imekuwa mbaya, lakini asema Haruna akhi, ya Rabbi, ninakuomba katika utume ni jambo moja kubwa, lakini ninakuomba umpe Haruna ndugu yangu awe mtume. Wa kumpachika ni ndugu yako, ndugu yangu Muislamu. Sina maneno zaidi ya hayo, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe insha Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، ولا جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.